Mimi baba yangu ni Mngoni, mama yangu mimi Mnyamwezi. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo utajua mimi ni kabila gani sasa, chagua mwenyewe. Umeona?
Mngoni, mama Mnyamwezi.
Ehe, sasa mimi nimezaliwa Tabora. Umeona? Kwa sababu babangu alianzia kazi Tabora, ndo akampatia mamangu Tabora pale. Kwa hiyo mimi nikazaliwa pale. Tumezunguka zunguka mikoa mikoa mingi pia na Kigoma pia tumeishi sana. Kigoma tumeishi sana mno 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 sana. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wengi, umeona, wenye kabila yao ya Waha, umeona. Tumeishi na jamii ya, nimeishi na jamii ya Kiha, umeona. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wengine wanaamini mimi ni Muha, lakini kiasili mimi sio Muha. Lakini Kigoma nimekaa. Kwa hiyo wale ni watani zangu pia. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana tunapokaa nao, tunapiga story. Yaani ni watu wazuri sana tu Kigoma. Umeona? Nikajikuta napenda sana kile kitu na mimi nikaona nifanye ni kama na mimi nawaenzi. Alafu nawatania sana humo humo. Sijajua kwa sababu unajua kazi za sanaa bwana. Sanaa ina kucontrol. Kwa mfano sisi sanaa zetu za kuigiza. Ukiwa mtoto utaigiza kama mtoto, ukiwa mtu mzima utaigiza kama mtu mzima, ukizeeka, ukiwa babu utaigiza kama babu. Kwa hiyo bado mchongo bado ninao sana hapo. Umeona?
Yaani bado shughuli inaendelea.
Na change nyakati tu.
Kwa ukizeeka tena unakuwa
Nitakuwa naigiza kama babu K au mzee K au nini hivyo, ni kulingana na situation ambayo itakavyokuwa, kama Mungu akiendelea kutuweka hai. Lakini pia
Kwa nini ulichagua kuwa comedian? Na si
kuchagua bwana, unajua bwana, ukiwa na kipaji fulani wewe mwenyewe unashangaa tu umefikia katika hilo eneo bila kujua umefikaje. Yaani ushajua, unaweza ukachagua bwana, mimi ukiwa bado uko kwenye engo fulani unaweza kusema mimi bana nataka niwe labda fundi. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeamua kuwa fundi.
yeah.
Umeona? Nimeamua kuwa fundi na nilianza kabisa kufanya kazi za ufundi. Umeona bwana?
Ufundi gani huko?
Fundi umeme.
Fundi umeme. Unapanda juu ya dari.
Na pia mwanangu hatari sana, mimi ni fundi umeme mzuri sana. Na
Kwa nyumbani pale wiring nini unafunga mwenyewe?
awali mimi wakati nimekuja Mwanza, nyumba yangu ya kwanza kukaa Mwanza, nilipiga wiring mwenyewe.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikagonga wiring na mtu mwingine mgongea wiring ni ndugu yangu mmoja, na nikapiga wiring. Bado niko kwenye fani hii, lakini baadaye nikaona sasa inakuwa kama inanibana kidogo kale katika yani ule ukubwa wa sanaa unapokuwa ikawa inashindikana, umeona?
Eh. Eh. Unapanda juu ya madari tena ukaona
Yes, nikaona tu, lakini mimi ni fundi umeme, nimeenda shuleni nimesoma umeme, umeona? Fanya kazi mitaani, nimefanya temporary pale TANESCO, umeona? Baadaye ndo nikajikuta na kuja huku kwenye comedian. Na nilikuja kwa sababu gani? Na nilikuja kwa sababu kitu ambacho nategemea mara ya kwanza kwenye sanaa nilikikosa. Kwa hiyo nikabidi niende shuleni tena nikasome mambo ya umeme, kwa sababu mimi nilikuwa napenda muziki na nikaamini muziki utanitoa.
oh.
Sasa wenzangu wote wakatoka toka, nikabaki mimi.
Ambao walikuwa kina nani ambao walitoka?
Kuna mwamba wangu mmoja anaitwa Kijukuu 00 O, umeona bwana, washikaji, kuna mshikaji mwingine anaitwa Gazbuti.
Kijukuu, right? Gazboot.
Unajua Gazbuti, bwana naye katoka.
Gazbi, right?
Kuna mshikaji ndio alikuwa na OBD, yes.
Gazbi ndo alikuwa na OBD.
Yaani tulikuwa tunachanganyana, Baba Levo naye wakatoka naye wakaenda naye.
Yeah.
Washikaji wengi tu waka asa mimi, asa katika ile mob yetu ile changanyikeni changanyikeni, yani watu ambao tuna mwingiliano, yani wasanii ambao tunafanya kazi pamoja, umeona? Wakatoka toka wote, yani wakatoka, nikabaki peke yangu. Nikaonaga hizi mambo ya sanaa muziki piga chini, wacha tu ndugu zangu shuleni. Nikaona nikarudi shule. Lakini baadaye nilikuwa na talent nyingine ambayo ndo yenyewe sasa. Kwa sababu ile nikiwa nikikaa na washikaji nikipiga story watu wanafurahi. Sasa lakini mimi nilikuwa naichukulia poa tu. Unajua mimi hata chuoni pale siku kama miaka miwili hivi sikulipaga ada.
Kwa nini?
Yaani hii talent yangu ya kuchekesha. Mimi sasa
Yaani kulipa ada ina maana ulikuwa unatoroka au kuna mtu alikulipia au ilikuwa?
hakuna, yani kwa vipi? Mwenge bwana ulikuja pale chuo. Umeona bwana? Sasa maandalizi ya mwenge na nini? Mwenge utapita pale chuo mwanangu, kuzindua zindua baadhi ya madarasa na nini. Umeona bwana? Na mabweni. Sasa bwana wanafunzi kama 50 hivi, tuandeni kwaya nini, wenye vichekesho, wenye maigizo, wenye nini. Basi maigizo tulikuwa wengi sana. Mwanangu, siku inavyozidi kwenda, zimebakia siku 5, zimebakia siku ngapi? Mwanangu. Tukajikuta tumebakia watu wawili.
Wale wa kuchekesha sasa.
Yaani wote hakuna vya kwaya wala nini, yani unabakia mtu mbili tu.
Wote sio kwaya wala nini. Ah, okay. Kwa Kwenye yani chuo kizima Wale wenye talent wamebakia watu wawili.
Chuo kizima mwanangu, watu watu yani watu wanakimbia wenyewe, yani yule da mwanangu ndi perform mbele ya waziri au mbele ya mheshimiwa, watu wanaogopa.
Watu wanaogopa. Yeah.
Ah, tukabaki mimi na jamaa mmoja hivi mshikaji ashatangulia mbele za haki, umeona, anaitwa Wilbard. Mwanangu tukasema tuko mai si wenyewe. Ah, basi mwanangu hiyo siku mwanangu tukaitwa pale mbele babu. Ah, mamiziki makubwa nini hapo babu hapo sijawahi kuperform hata siku moja yani stage.
Mziki Ndio.
Tukapewa mic mwanangu tukaperform pale mwanangu, watu wakavunja mbavu, cheka vibaya sana.
Pale mliamua kuchekesha, sio kuimba tu.
Na yes, kuchekesha, tukachekesha tukachekesha, tukaomba na ngoma fun la long time la nini wanataka mchungwa sijui chungwa nini sijui muziki fano kizama rangi ya chungwa tukaserebuka pale mwanangu, waheshimiwa wakaenda wakaita noti noti pale nyingi sana mizigo mwanangu tulitisha sana.
Ndio. Rangi ya chungwa. Wale wa Serengeti wale. Mzigo wa kutosha.
Mkuu wa chuo alifurahi sana.
Okay.
Umeona, alifurahi sana kwa sababu alikuwa amekata tamaa, sasa chuo hakuna burudani, tumeandaa hivi vijana wanazingua zingua. Alifurahi sana. Kwa pale nilikuwa kitonga nikatoka kamseleo kwa ni uhakika.
Ah, kwa mseleleko sasa mzala.
Umeona bana. Kwa nikasomaga hivyo.
Akia na okay.
Aha. Basi nilipomaliza wakati nasoma sasa, nimemaliza kusoma ndo nikaenda sasa nikaanza kufanya kazi za umeme na nini. Baada hapo walikuja watu wa Star TV na Radio Free Africa ambayo ilikuwa ni Juma Ahmed Baragaza ambaye ashatangulia mbele za haki, Mungu ampumzishe. Lakini pia alikuja na mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Mabuga.
Mzee Mabuga.
Wakaja Kigoma. Hasa kwa wamekuja kutafuta vipaji vipya, yani kuibua vipaji vipya ambavyo vipo kule kwa ajili ya kuja kuweka kunini kwenye futui.
Yeah.
Sasa mimi nilipopata taarifa, kuna mkurugenzi wangu mmoja anaitwa Babu Pasco ndo akanipaga taarifa.
Yeah.
Mkurugenzi wa kituo kimoja cha vijana kinaitwa Kividea. Umeona kikweli kinafanya vizuri sana kituo, kimesaidia watu wengi.
Okay, kipo Kigoma.
Kipo Kigoma, kimesaidia vijana wengi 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 kujitambua pia. Sio tu kupata mafanikio kama wengine wanavyopata, kama mimi nimetoka hivi.
Yeah.
Hata unavyoniona mimi hivi paka hivi, yani kwa sababu malezi, kile kituo kinatupa malezi.
Malezi.
Yani hata kama umepinda pinda kwenu kule, lakini ukifika pale kidogo wanakunyoka vizuri, unakaa vizuri. Kuna michezo aina mbalimbali pale, kuna nini, yani kuna vitu vingi vya vijana, kuna elimu, umeona. Kwa hiyo unajitambua, uwezi, yani unajitambua kiukweli, na kimenyoosha vijana wengi. Kijana wote aliopita Kividea, ukimweka Kividea, ukimweka na vijana wengine utaona kabisa anakuwa ana tofauti kidogo kwa sababu ya uelewa na kujitambua.
Kividea. Ya uelewa.
Yes. Hivi sasa mimi nilipita mle, kwa hiyo kilisa hata Baba Levo alipita humo.
Alipita mle ndani.
Na yeye alipita humo.
Japo hatuambii tu.
Asemagi tu lakini alipitaga. Umeona?
Okay, then baada ya pale, baada ya kuja sasa wakina Mzee Mabuga watu wa Futuhi kwa ajili ya kutafuta vipaji, ndipo ambapo ukaamua kuitwa kwa ajili ya kwenda kuonesha kipaji chako.
Anapajua vizuri. Yeah. Yes. Yeah, mkurugenzi wangu wa Upasco akiwepo na jamaa mmoja anaitwa yuko sasa hivi yuko ITV anaitwa Deo Sokolo.
Deo Sokolo. Okay.
Walinihimiza sana, nenda bana, wa jamaa wamekuja kutafuta vipaji, sasa mnaenda kujiandikisha afu mnafanya interview. Sasa kipindi hicho bana mimi nafanya kazi zangu makazi ya umeme. Kanipigia simu bana, nenda bana, kuna jamaa wamekuja wametoka Mwanza kutafuta vipaji. Sasa mimi akasema kutafuta vipaji, ni wale mind your language wale zamani wakina Kafuku wale.
Nenda kajaribu.
Sasa nikajua ni mambo ya redio. Mimi kwa najua redio. Sasa nikacheki wanangu maigizo kuna redio, wana sio mchongo sana, ngoja tu. Mwanangu mkurugenzi akani Babu Pascal aling'ang'ania mwanangu, tafikiri sio ananidai mwanangu. Ikifanya hivi yumo. Nenda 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 nenda. Yaani namchenga nenda kama siku tatu hivi. Nikaona bwana ngoja nikamlizishe tu.
Yeah.
Kwenda mwana akaenda kwa kumlizisha mwanangu, nikatoboa ndugu yangu.
Ukatoboa.
Ndio kumbe ilikuwa njia yangu ambayo tayari ilikuwa imetengenezwa.
Ukajiunga moja kwa moja hadi Kividea.
Ndio moja kwa moja ndio nikatoka hivyo. Yes.